Baadaye.
Yaani mdogo wangu ananichanganya.
Dada, unashtuka nini?
Hivi kumbe ni wewe? Hivi ndio ulifanya nini kule njiani?
Kwani mimi nilifanyaje? Mimi sikufanya kitu. Ila mimi nishakwambia. Tena na masuala ya Dennis hautaki kunielewa. Dada, acha uoga. Wewe ni mtu mzima.
Hello. Marahaba, jambo. Habari za huko? Sisi kwa tujambo, tunamshukuru Mungu. Mimi jambo. Tunamshukuru Mungu. Umeanza ya kwako wewe. Nilikwambia kutafutia sehemu nzuri ya kuishi. Unakaa una relax, unafanya mambo yako. Shida nini mke wangu? Huyu yuko kwake na wewe yuko kwako, eh? Kwani tatizo hapo liko wapi sasa? Ewa, hapo ndio umeongea maneno sasa. Hilo ndio neno.
Sijisikii vizuri. Huyu bwana ananichanganya. Alikuwaje? Mtu na jana usiku amelala nikamkuta hayumo ndani. Au alikuwa ametoka nje? Sijui, amekaa muda mwingi sana bila kuonekana. Ungejaribu kuzungumza naye au ulikuwa umeenda uani au kuna shida ndio maana na kama angekuwa ameenda uani angewahi kurudi. Nilikuwa nimeshajaribu kuongea naye, lakini nilikuwa na jambo moja hapo na leo Jumapili yote
Nilikuwa nikaende kanisani. Kanisani?
Ehe, unaona? Kabisa. Yaani muda si mrefu. Kama sana kucheza cheza tumboni humu. Ah? Ah. Mifuko 10 nimekwambia. 10, mifuko 10 ya simenti. Eh. Haya bosi, haina shida, hebu subiri kwanza nizungumze na mtu hapa afu tupigie. Haya haya.
Ongea ulipokuwa unaongea.
Nilikuwa naongea na bosi.
Ah, bosi. Mwambie mke wako hapa ndo nimeshafika. Bosi huyo ndo anamwambia kwamba mtoto wangu kashacheza tumboni, si ndio hivyo? Unahisi sijasikia? Nimesikia kila kitu. Akijichanganya kuleta miguu yake hapa ndo atanijua mimi ni nani. Sijui unanielewa?
Sikiliza mke wangu nikwambie. Baya yote yanatoka wapi? Nilikuwa naongea masuala ya kazi. Eh? Wewe ulishakariri kwamba mume wako akiongea na simu anaongea na wanawake wengine. Hujui kwamba waga kuna simu za kazi.
Yaani mimi mwenda wazimu, si ndio hivyo?
Tatizo lako waga ni mgumu kuelewa mke wangu. Tulikuwa tunaongea na bosi kuhusu masuala ya kazi. Na ndio umesikia nimemwambia alete mifuko 10 ya simenti. Labda unaweza kuwa umesikia vibaya.
Aha, kumbe. Eh? Au huenda mimi na matatizo ya masikio. Nimesikia kila kitu. Nimesikia kila kitu.
Si kama nilikuwa naongea na yule mwanamke, mbona nilikuwa naongea kwa sauti hivi? Si nilikuwa naongea tu naye kistaarabu kama baba, ni sauti ya chini.
Wewe
Niweje niongee sauti mpaka nawe usikie?
Wewe. Wewe. Unakiona hiki kidole? Unakiona?
Hivi kanisani huko kuna nini? Mungu, Fatuma, unajua anachokiongea? Mama, huyu ni mtoto mdogo, hawezi kutupangia chochote hapa nyumbani. Tutamchukua na tutaenda naye kanisani, wala hata usijali. Wewe, nimetoka kuonya nje na usikii. Nje. Unajua ni nani yako? Hujui ni dada yako? Huyu mtoto anataka kumheshimu dada yako? Wewe unamfuta kama nani? Umemuona wewe kama nani? Mbona kweli? Utanielewa siku nyingine. Huyu mtoto kapagawa na pepo. Mama, achana naye tu, huyu ni mtoto, hata ajue anachokifanya. Ibilisi kaingia katika familia yangu. Ee Mungu, wewe unakuwa ni mtego mkubwa. Mungu, naomba unisaidie.
Wewe.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Nishakwambia punguza wivu mke wangu. Najua wewe. Wewe mambo mengi unakuwa naye.
Hebu niache bwana, kwanza ushanitibua mimi.
Mizingo yako imeanza. Dennis. Njoo. Eh, harakati za wapi?
Kaka, mimi naingia mtaani mara moja.
Ufanyeje?
Kaka, nishakwambia niache. Mimi siko sawa kabisa, niache kaka.
Kuna nini sasa? Si ndio niambia huko sawa, kuna nini?
Kaka, nimechoka MAUZAUZA ya hapa mtaani.
Kila siku mauzauza mauzauza kila siku.
Mbona mdogo wangu matatizo kiasi hicho? Wewe unategemea huko mtaani ndio huko unakoenda utatuliza akili kuliko hapa nyumbani?
Yaani kila siku kicha mauzauza mauzauza, mimi hata sielewi yani.
Oh. Nishakwambia hapo mtaani kwetu amani, mtaa mzuri, hauna kelele. Wewe unasema mauzauza, mauzauza hayo wewe unaona tu wewe mwenyewe, si ndio? Wengine hatuyaoni. Mauzauza gani? Wewe si hatuyaoni.
Kaka, mambo niache basi.
Watu wanataka kushindikana wewe mtoto. Shemeji yako anataka kushindikana.
Eh, bwana mimi hayanihusu. Unajua nyewe wenyewe.
Huyu mtoto anataka kushindikana kabisa yani. Si. Wewe mtoto ameshindwa kunielewa. Kila siku mtu mauzauza. Kila siku ninapomuita mauzauza. Kila mauzauza siyaona hapa mtaani. Sijui anatokea mwenyewe. Si. Okay. Sasa niende ndani, afu nikirudi utajua cha kufanya.
Ah, Dennis, kama vipi?
Ndiyo, Shwari vipi?
Sasa si umepotea bana.
Chema. Ah, na wewe umepotea pia.
Sema wewe unapita pita hapo sikuoni.
Mimi muda mwingi sasa hivi nipo tu nyumbani hapa mwanangu, mambo yako sawa.
Oh. Na huyo Isaac yuko wapi siku hizi?
Isaac ana muda kidogo hayupo. Ah, sasa siwezi kuelewa yuko wapi kwa sasa.
Isaac na mission naye sasa.
Hata mamisha. Sikia. Mawasiliano yenyewe hana. Nije tu labda akirudi basi. Mimi mwanangu siko sawa kabisa yani.
Sawa bana.
Yaani siko sawa, ukisikia siko sawa, siko sawa kweli.
Ah, na kweli naona kabisa upo sawa. Kwani shida nini?
Mauzauza mwanangu, mauzauza ya mtaa yamenishinda hapa mtaani, sielewi. Kila siku mauzauza, kila siku mauzauza.
Mauzauza? Mauzauza mtaa.
Ndio. Yaani kuna hiki kibindi kinaitwa Fatuma.
Fatuma?
Ndio.
Wewe ulikoma kutaja jina langu. Sio kila mara unalitaja taja. Hili jina lina gharama yake. Basi nikome.
Umekiona? Kwani kina shida gani? Baadaye.
Mauzauza mtaa. Kwa hiyo Fatuma, lakini ni binti mstaarabu sana.
Mume wangu. Mimi naenda.
Nani?
Mm.
Niko nimesahau. Chukua na voda ya buku hapo.
Haya.
Mama, niletee pipi.
Haya mwanangu, pipi tu. Mm. Haya.
Unapenda pipi wewe naye?
Haya mwanangu, nitakuletea pipi sawa? Mm. Haya mwanangu, sawa?
Haya, usisahau.
Haya mume wangu.
Wako sawa bosi wangu.
Haya.
Sema
Shem. Shem.
Naam.
Eh, si utoke ndani jamani, unajiemba kama mwanamke.
Ah, shem, mtoto ama ni gani?
Ah, wai bwana tuondoke.
Umependeza shehe.
Na uzuri unachangia watu tuondoke bwana.
Uko tayari? Vipi? Brother umeshamwambia?
Sasa utatokaje ndani bila kumwaga mume wako?
Basi sawa. Twende.
Fatuma, Sautungu wangu. Si ulikuwa umeondoka, umekuja saa ngapi?
Niache mama.
Mbona ni mtihani? Ni mtoto ni pepo? Ni mtihani mkubwa. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie huyu mtoto.
Na wewe natoka, ila ukawa unanisema sema sitaki. Na masuala yenu ya kanisa sipendi, na mnikome.
Hivi huyu ni mtoto au kwani hii mzigo umelishwa na nani? Mbona inaonekana kabisa huyu mtoto haogopi mtu na anachosema anajiamini sana. Ee Mwenyezi Mungu, naomba muokoe huyu mtoto. Naamini Mungu, wewe hushindwi na jambo lolote.
Nasijitahidi kuja kwenye mji wangu. Kwani natamani nimuone. Hivi kwanza yukoje?
Hiyo shemeji nakushangaa sana.
Shemeji.
Yaani shemeji, ungejua usingekuwa unamwongelea mwanamke. Yaani nakuomba tu usiongelee hizo habari kabisa. Naona hapa mtaani sasa hivi maelezo ni hivi. Sasa wewe endelea.
Sasa kwa nini shemeji nisiongelee na huko ni kwangu?
Naomba unielewe mimi. Hizo habari achana nazo shemeji. Haya. Naomba mimi.
Kwa shemeji, tunafanyaje?
Shauri kama nilivyokuelekeza. Achana naye wewe, kaa tu kama umeamua kurudi.
Shemeji, yule huyu mwanaume mimi, kwa nini sasa amlete mwanamke na kwenye wangu?
Bado unazidi kuniacha shemeji.
Wema.
Hebu njoo. Kama mtoto kiasi huko unaniita mimi. Oh, nilikuwa nimeshasahau kama ni mama mkubwa. Shikamoo mkubwa.
Marahaba.
Nimekuja tu kukupa onyo. Umkome mamangu kuwa unamtajataja. Sio kila saa unamtajataja.
Mama yako?
Kama unadhani nani?
Unamaanisha nini kusema mama? Alafu wewe mtoto wewe.
Unajidai uelewi, yanaingilia huku yanapitia huku. Ndio hivyo.
Alafu wewe mtoto wewe. Unakosa heshima eh?
Heshima katafute kwa mama yako. Heshima katafute kwa mama yako.
Alafu wewe mtoto.
Usiogope. Mimi hapa nimekuja tu kukupa onyo. Naomba usiwe msemesema mama yangu vibaya. Ili ni onyo. Picha kamili inakuja. Kwanza nani anayekusemaga?
Yaani sasa hapo nataka nijimwae mwae, tafuta sehemu nzuri
Hivi mimi kabisa. Najua swala la kunywa ni zuri sana.
Kwanza unapata raha, yaani ile motisho.
Kwanza mawazo yanaisha, yanapungua. Masaganya mimi takuwa najimwaya mwaya tu mtaani.
Na nimelikomesha lizari zima linakunya ovyo tu.
Mume wangu.
Nani? Umekuwaje sasa wewe niambie?
Kuna kitoto. Kuna kitoto.
Kitoto? Kiko wapi kitoto? Hebu fanya niko ndani niambie. Sasa tulie punguza pesa. Wewe kitoto chenyewe sikioni sasa.
Ehe, kama maamuzi mazuri sana.
Najua unakoenda. Unaenda mjini kwa mjomba. Sasa
Leo naenda kwa mjomba. Nimechoka kuishi maisha ya kila siku kupangiwa pangiwa na pia kutishiwa na wewe. Baki na mji wenu.
Safari njema. Na mimi nakuja huko huko. Tutakutana. Nikafikiri dada mtu kumbe na mama mtu.
Mwanangu, mimi nipo, siendi mahali popote.
Haya, hivi nyumba hizi zote mmemwachia nani?
Mwanangu, si nimekwambia babako akija mwambie mama ametoka, ila anarudi na kuletea na zawadi.
Yaani ukijua unaenda huko huko, yaani jana mimi nakuja atakaweka godoro kamoja, wote tumejibadilisha.
Mwanangu, nakupenda sana, ndio nakuletea zawadi. Sawa? Bye.
Mjana mimi nakuja.
Hapo wafungaji kubwa wanataka kwenda wapi na wewe?
Narudi.
Unarudi wapi?
Narudi nyumbani. MAUZAUZA ya hapa kwetu yamenishida. Bora niondoke. Twende mwanangu.
Basi mnaandaa wewe mtaondokaje hapo wewe?
Hapana, mimi bora nirudi nyumbani.
Sasa unarudi nyumbani kufanya nini?
Twende.
Basi nikiwa mbali kwanza mtu mnafanya kitu nini mnachokifanya mna? Kama sielewi mimi.
Mimi naondoka, nimechoka. Sisi tunaondoka.
Mnaondokaje sasa?
Tumechoka MAUZAUZA ya huu mtaa.
MAUZAUZA amekuwaje mnaondokaje? Unaenda wapi kwanza?
Naenda nyumbani.
Wewe umekuwa mtu wa kwenda nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Nenda.
Mtoto baba.
Leo naenda. Nendeni. Nenda. Yaani umekuwa mtu wa kwenda nenda rudi, nenda rudi, nenda.
Sisi tunaenda.
Nenda. Wani pata shilingi ngapi? Wani kupata huko kwa shilingi ngapi? Nenda. Mauzauzaa amekuwa MAUZAUZA, MAUZAUZA amekuwa mtaa. Nenda. Nenda atakuja kwa unakaa tu babasha babasha hapa. Nakuja huko huko, nakufuata huko huko.